Inua imani yako leo, inua imani yako leo kwenye yale mambo yasiyowezekana. We inua imani. Nini ambacho hakiwezekani?
Imani katika mambo yasiyowezekana. Imani katika mambo yasiyowezekana. Ninapozungumza kwa habari ya imani katika mambo yasiyowezekana, anza kuyapiga picha maisha yako. Anza kuyapiga picha nini? Maisha yako, na uanze kutafakari ni mambo gani ambayo yameshindikana, ni mambo gani ambayo hayawezekani tena kwenye maisha yako, ni mambo gani ambayo umeyakatia tamaa, ama ni mambo gani ambayo yamekukatisha tamaa. Inawezekana umekatishwa tamaa kwenye mambo mengi, kwenye eneo la biashara, kwenye hilo eneo umekata tamaa, kwenye swala la kumtumikia Mungu umekata tamaa, kwa sababu kuna vitu unavitazama, kuna vitu unaviangalia, unatamani vitokee kabla ya majira. Kwa hiyo kule kutamani vitu vitokee kabla ya majira kunasababisha wewe ukate tamaa. Unakata tamaa ya kumtafuta Mungu sana, unakata tamaa ya kutafuta uso wa Mungu kwa sababu kuna vitu unavitazama kwenye huduma yako vinakuvunja moyo, vinakukatisha tamaa. Ninataka nikutie moyo umwamini Mungu katika mambo ambayo hayawezekani. Kwa sababu gani? Mungu akitaka kutenda muujiza, atendi muujiza ulio ndani ya uwezo wako. Sema amina. Mungu anatenda muujiza ulio nje ya uwezo wako. Sema tena amen. Chochote kilichoko nje ya uwezo wako, Mungu anaanzia hapo kufanya muujiza. Sema amen. Lakini yale mambo ambayo yako ndani ya uwezo wako unaweza ukayafanya bila hata wakati mwingine kuomba, unaweza ukayafanya hayo mambo. Ukiyafanya sio muujiza. Muujiza ni jambo ambalo hautarajii kama linaweza likafanikiwa ama linaweza likatokea ama unaweza ukavuka. Ukivuka kwa neema ya Mungu, maana yake tunasema Mungu amenitendea muujiza. Sema tena amen. Kwa hiyo muujiza ni kwenye mambo gani yasiyowezekana? Muujiza ni kwa maeneo gani yasiyowezekana? Sasa ni lazima umwamini Mungu katika mambo yasiyowezekana, yaani yale ambayo unaona yamekushinda, yanakukatisha tamaa, yanakuvunja moyo, yanakusababisha uache kuomba, yanakusababisha urudi nyuma. Hayo mambo ndio Mungu anahitaji ukainua imani yako leo. Sema tena amen. Maandiko anasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kuna mambo mengi hayatokei kwenye maisha yetu kwa sababu hatuamini. Sasa kule kutokuamini kumesababisha kuendelea kuzunguka kwenye eneo moja kwa muda mrefu sana kwa sababu ya kutokuwa na imani. Lakini lazima umwamini Mungu kwenye mambo yasiyowezekana. Maandiko yanasema kwenye Waebrania 11:1, imani ni kuwa na hakika. Sema amen. Hebu soma hiyo andiko. Waebrania 11:1, kuna kitu pale. Waebrania 11 na mstari wa kwanza, maandiko yanasemaje?
Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo
Basi imani ni kuwa na nini?
na hakika
Ni kuwa na hakika.
ya mambo.
Sikiliza, kuna vitu haviwezekani kwenye maisha yako. Kuna vitu haviwezekani, umeona kabisa haya mambo kwenye ndoa hayatawezekana. Hii ishu ninayoipitia kwenye biashara yangu haitawezekana. Yale mambo ambayo hayawezekani kwenye akili ya mwanadamu, Mungu anaweza. Sema amen. Kwa hiyo ni lazima uihamishe akili yako kwenye ufahamu wa kawaida, uingize kwenye ufahamu wa Mungu. Sema tena amen.
Amen.
Kwa hiyo akili yako ikihama, yale mambo ambayo umeona hayawezekani yanaenda kuwezekana. Sema amina. Maandiko yanasema imani ni kuwa na hakika. Sasa unakuwa na hakika na kitu ambacho unaona kabisa hichi ni kigumu, lakini kwa Mungu inawezekana. Sema amen.
Amen.
Hichi ni kigumu, lakini kwa Mungu kitawezekana. Sema amen. Hebu soma tena ile andiko.
Basi imani ni kuwa na
Basi imani ni kuwa na hakika na nini?
ya mambo yatarajiwayo Bayana ya mambo yasiyoonekana.
Mambo Yatarajiwayo. Ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Mambo yasiyoonekana mara nyingi yanavunja moyo. Mambo yasiyoonekana mara nyingi yanakatisha tamaa. Mambo yasiyoonekana mara nyingi yanaweza yakasababisha wewe uache kuomba, wewe uache kumtafuta Mungu, kwa sababu vile mambo ambayo unayategemea hayaonekani kwa macho ya kawaida. Sema amen. Yasiyowezekana kwa namna ya mwanadamu, lakini katika namna ya kimungu yataenda kuwezekana. Sema amen. Kwa hiyo ni lazima ifike mahali umwamini Mungu kwenye mambo magumu, mambo yaliyokatisha tamaa, mambo yaliyokuvunja moyo. Biblia inasema wakati wana wa Israeli wanasafiri, walipofika kwenye bahari ya Shamu wakavunjika moyo, wakaona haiwezekani tena, haiwezekani kuvuka tena. Wakamwambia Musa, neno hili silo tulilokuambia mwanzo, waacha tuwatumikie wa Misri kuliko kuja kufia hapa jangwani. Musa anawaambia watu, sikilizeni, mimi ninamwamini Mungu wa mambo yasiyowezekana. Wale wa Misri mliowaona leo hamtakaa muwaone tena. Sema amen. Kwa hiyo kuna vitu unaviona kwenye maisha yako leo, lakini ukimwamini Mungu hutakaa uvione tena kwa jina la Yesu. Magonjwa utayaona, madeni utayaona, umasikini utaona, roho ya kukataliwa hutaiona, lakini ni lazima umwamini Mungu katika mambo yasiyowezekana. Sema amen.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Sema amina. Mimi nakutia moyo we mama uliyekata tamaa.
Amen.
Mimi nakutia moyo we uliyerudi nyuma. Mimi nakutia moyo uliokatishwa tamaa na maneno ya watu. Unajua maneno huwa ni roho, maneno ni sumu, maneno yanaua. Kuna baadhi ya watu wamekatishwa tamaa kwa sababu ya maneno ya watu. Anataka kuanzisha biashara, lakini maneno ya watu yakainuka, yale maneno yakavunja moyo, yale maneno yakaondoa imani yake, yale maneno yakamkatisha tamaa. Kuna watu hawaendi kanisani kwa sababu ya maneno ya watu. Kuna watu hawaombewi na watumishi wengine kwa sababu ya maneno ya watu. Sikiliza nikwambie, Mungu ni Mungu wa mambo yasiyowezekana. Biblia inasema kwenye kitabu cha Joshua, Mungu aliwahi kumtumia punda, punda akazungumza. Kama punda aliweza kuzungumza, Mungu anaweza kubadilisha maisha yako, kubadilisha historia ya maisha yako. Kinachohitajika kwenye maisha yako, inua imani yako leo. Sema amina.
Amina.
Sema amina. Yaani wewe ufahamu wako, anza kuona yale mambo ambayo hayawezekani kwenye maisha yako yanawezekana. Inawezekana kuna watu wamekuambia hili jambo ambalo unalisumbukia haliwezekani, huu uvimbe unaokusumbua haitawezekana, ni lazima ufe tu. Hili tatizo la ndoa yako la miaka 20 halitawezekana kupona. Sikiliza nikwambie, Mungu ni Mungu wa mambo yaliyoshindikana, yale yaliyokukatisha tamaa. Inua imani yako leo.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Mwambie mwenzako, ninamwabudu Mungu wa mambo yasiyowezekana.
Ninamwabudu Mungu kwa mambo yasiyowezekana.
Sema tena, ninamwabudu Mungu wa mambo yasiyowezekana.
Ninamwabudu Mungu mambo yasiyowezekana.
Hebu nisomee tena pale, nisomee tena pale, nisomee tena pale.
Basi imani ni kuwa na hakika, ni kuwa na hakika
Anasema basi imani ni kuwa na hakika.
ya mambo.
Lazima uwe na uhakika ya mambo yanayotokea kesho. Lazima uwe na uhakika. Unajua kwa nini tunaomba? Kwa nini tunafanya maombi? Kwa nini tunaenda kwenye maombi? Lazima ujiulize maswali. Ninaenda kwenye maombi kwa ajili ya nini? Ama kinachonisukuma niombe ni nini? Unasukumwa uombe kwa sababu una uhakika na kile ambacho unakiombea. Ingekuwa una uhakika nacho, basi una maana, haina maana ya kuomba. Unakwenda kanisani kufanya maombi kwa sababu una uhakika. Mungu uliye naye sio wa kawaida, anaweza akayabadilisha maisha yako kwa dakika moja. Kwa hiyo ni lazima uwe na uhakika na kile ambacho Unakiomba. Sema amen.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Hebu sema nina uhakika wa kile ambacho naomba.
Nina uhakika kwa kile ambacho nina uhakika kwa kile ambacho naomba.
Rudia tena, nina uhakika wa kile ambacho naomba. Hebu soma tena lile andiko.
Basi imani ni kuwa na hakika
Basi imani ni kuwa na hakika
ya mambo yatarajiwayo, ya bayana ya mambo.
mambo yatarajiwayo. Sikiliza, haya mambo unayoyatarajia hujayaona, hujayaona. Inawezekana unatarajia kuwa mhubiri mkubwa, lakini bado hujawa. Lakini ukimwamini Mungu sasa kwenye ulimwengu wa roho, hilo jambo linaumbika. Hilo jambo likiumbika, we subiri majira yafike. Wewe hilo jambo kama litaumbika kwenye ulimwengu wa roho, kwa sababu ya ile imani imeliumba hilo jambo, subiri majira ya Mungu, utaona lile jambo linadhihirika katika ulimwengu wa mwili. Sema amina. Watu wengi wanamwamini Mungu lakini hawako tayari kuyasubiri yale majira. Unapokuwa na imani, kuwa na subira. Sema amen. Sema amen.
Amina.
Mimi nawapenda watu wanaochimba madini. Hajui madini atapata lini, lakini anachimba tu. Yeye anaamini tu siku moja nitakuwa tajiri, siku moja nitafanikiwa, siku moja nikirudi mjini historia yangu itabadilika, lakini hajui hayo madini atayapata lini. Sasa watu wa Mungu wanataka waombe leo na wapate kesho. Sikiliza, Mungu sio wa namna hiyo. Mungu ana utaratibu wake, yaani vile wewe ulivyo na utaratibu wako wa maisha, na Mungu naye ana utaratibu wake. Anajua majira haya ni ya kutakiwa kumuinua mtu fulani, majira haya ni ya kubadilisha mama fulani, majira haya ni ya kukupeleka kwenye kiwango fulani. Na wacha nikuambie, majira yako yakifika, hata maadui zako wakasimama katikati ya barabara usifanikiwe, nataka niseme lazima utafanikiwa tu, kwa sababu ni majira.
Amina.
Sema tena amen.
Amina.
Kwa hiyo ni lazima muamini Mungu na subira. Amini ukiendelea kuwa na subira, na wakati unaendelea kusubiri, endelea kumkumbusha Mungu, endelea kuomba, endelea kuwa na spidi ya kumtafuta Mungu, na usikate tamaa, kwa sababu kuna mambo ambayo yanaenda kutokea kwenye maisha yako yatakushangaza wewe na yatashangaza pia na watu wengine. Sema amina. Watumishi wa Sauli, nichagulieni mtu mkanishukie mimi, maana kama akiweza kupigana na mimi ambayo yameshindikana, wewe inua imani yako leo, mwambie Mungu yanawezekana.
Nichagulieni mtu akanishukie mimi, maana kama akiweza kupigana nami na kuniua.
Hii vita kwenye ndoa yangu ilikuwa inanikatisha tamaa, lakini kwako hili jambo ni dogo, hili jambo linawezekana. Sikiliza nikwambie, wana wa Israeli wakasafiri wakafika kwenye bahari ya Shamu. Maandiko yanasema wakaona haiwezekani tena, maana wakitazama mbele yao wanaiona bahari, wakitazama nyuma yao wanaona Goliathi anakuja na jeshi lake. Inawezekana ukitazama mbele kwenye ndoa yako unaona bahari, kwenye huduma yako unaona bahari, kwenye uchumi unaona bahari, kwenye biashara unayofanya unaona ni bahari iko mbele yako. Lakini nataka nikwambie, pamoja na bahari iliyoko mbele yako, wewe muamini Mungu katika mambo ambayo hayawezekani. Biblia inasema wana wa Israeli walipofika kwenye bahari ya Shamu walivunjika moyo, walikata tamaa, walipoteza matumaini yao, kama vile ulivyokata tamaa kwenye ndoa, kama vile ulivyokata tamaa kwenye huduma yako, kama vile ulivyokata tamaa kwenye uchumi wako. Kuna mambo yametokea kwenye maisha yako yakakuvunja moyo, yakakukatisha tamaa, yakakusababisha kiroho usikae sawasawa, ushindwe kusonga mbele tena, kwa sababu ya mambo ambayo yanaendelea kwenye maisha yako, ya vita ambayo inaendelea kwenye maisha yako. Lakini nataka nikutie moyo, tunamwabudu Mungu wa mambo yaliyoshindikana, tunamwabudu Mungu wa mambo yasiyowezekana kwenye ndoa yako ili yawezekane, yasiyowezekana kwenye huduma yako ili
Yawezekane, yasiyowezekana kwenye biashara yako ili yawezekane. Kinachohitajika kwenye maisha yako, inua imani yako leo, inua imani yako leo kwenye yale mambo yasiyowezekana. We inua imani. Nini ambacho hakiwezekane kwenye biashara, kwenye ndoa, kwenye uchumi, kwenye afya yako? Inua imani yako leo. Maandiko yanasema ili dhahabu ijulikane ya kwamba ni dhahabu, ni lazima ipitishwe kwenye moto. Sikiliza nikwambie, kuna moto unapitishwa. Mungu amekupitisha kwenye moto. Ndoa ieleweke, unapitishwa kwenye moto. Huduma ieleweke, unapitishwa kwenye moto. Uchumi wako haueleweke, unapitishwa kwenye moto. Mungu anakutengeneza, Mungu anakuandaa upya tena, Mungu anataka kukuheshimisha. Kwa hiyo ni lazima kuna mahali upitishwe, ni lazima unolewe, ni lazima ufinyangwe, ni lazima utengenezwe. Naongea na mtu mmoja anayesema leo ninainua imani yangu, leo ninainua imani yangu. Ninajua ndoa yako imekuwa na changamoto, biashara unayofanya, huduma unayofanya, kazi unayofanya, kuna mahali unapitishwa, lakini lazima umwamini Mungu katika mambo yasiyowezekana ili kesho yawezekane. Sema amina.
Amen.
Sema amina tena.
Amen.
Biblia inasema wakasafiri wana wa Israeli
Wakafika kwenye bahari ya Shamu, wanaanza kumwambia Musa, laiti tungejua haya mambo yatatupata hapa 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 jangwani, tungeendelea kuwatumikia Wamisri. Inawezekana unajuta kwenye ndoa ambayo uko leo, inawezekana unajuta kwenye huduma ambayo umeingia leo, inawezekana umeanzisha biashara na mtu mmoja, lakini imefika mahali ukakata tamaa, ukaanza kujuta. Kwa nini ulikopa ile pesa ukaingiza kwenye ile biashara? Maana biashara ieleweke, huduma ieleweki tena. Imefika mahali unakata tamaa, imefika mahali unavunjika moyo. Wana wa Israeli wamefika mahali wanakata tamaa. Musa inabidi aende akajificha mahali, akaanza kumlilia Mungu. Mungu anamwambia Musa, mwanangu, sikiliza, nenda kawaambie wana wa Israeli waendelee kuniamini, waendelee kuinua imani zao. Hii bahari kugawanyika inawezekana. Wewe unaongea na mama mmoja, ninasema kwa ajili ya maisha yako, inawezekana ndoa yako kuwa na amani, inawezekana huduma yako kubadilika, inawezekana biashara yako kubadilika tena. Wewe uliyekata tamaa, ninaongea na mtu ambaye amesema iwezekane, amekatishwa tamaa na maneno ya watu, maneno ya marafiki, amekatishwa tamaa na maneno aliyoyasikia. Sikiliza nikwambie, tunamwabudu Mungu wa mambo yasiyowezekana kwenye maisha yako, ili yeye ayabadilishe yakawe mepesi, yakabadilike, yakawezekane na kuleta utukufu kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Sema tena amen. Sema tena amina. Mungu tunayemwabudu sio wa kawaida. Mungu tunayemwabudu hatendi muujiza ulio ndani ya uwezo wako. Mungu akitaka kutenda muujiza, anatenda muujiza ulio nje ya uwezo wako. Yale mambo yaliyoshindikana, wewe inua ya ninyi, kumbe hamnifahamu. Akachochea moto ile tanuru mara saba, lakini Shadraka na Meshaki na Abednego ni watu wenye imani, wakasema haiwezekani kufa sisi, ni watumishi wa Mungu, hatutakufa. Biblia inasema wakakamatwa, wakarushwa kwenye tanuru, kwa sababu ule moto ulikuwa ni mkali sana. Mungu akaanza na wale waliowashika wakina Shadraka, wakina Meshaki na kina Abednego, lakini wao wakaingia kwenye tanuru wakiwa salama. Sikiliza nikwambie, hilo jaribu unalopitia kwenye ndoa, unalopitia kwenye biashara, unalopitia kwenye huduma, nasema utatoka ukiwa salama, utatoka ukiwa unang'aa kama dhahabu. Kama unaamini sema yes. Kara mashindoko city. Sema amina nisikie. Biblia inasema wakina Shadraka hawakuvunjika moyo, wakina
Kina Shadraka hawakukata tamaa, pamoja na mfalme aliamuru wauawe, watupwe kwenye ile tanuru ili maisha yao yaishie pale, lakini wakasema sisi tunamwamini Mungu. Lazima umwamini Mungu katika mambo ambayo hayawezekani. Nani anajua kama Shadraka na Meshaki na Abednego wangeingia kwenye tanuru wangeendelea kuwa hai? Oh, Sheba Kayanda, ninajua unapita kwenye tanuru la moto, kwenye uchumi, kwenye tanuru la moto, kwenye ndoa, kwenye tanuru la moto, kwenye huduma yako. Wewe tulia tu kwenye hilo tanuru, kwa sababu majira hayo Mungu ameruhusu upitie unachokipitia. Wakati unapita kwenye hilo tanuru, endelea kuinua imani yako ukijua inawezekana mimi kuvuka nikiwa salama, inawezekana mimi kuvuka nikiwa salama, inawezekana maisha yangu yakabadilika pamoja nimeingizwa kwenye tanuru, inawezekana ninakwenda kuinuliwa pamoja nimeingizwa kwenye tanuru. Jaribu lolote lile kwenye maisha yako linakuandaa, linakutengeneza, linakunoa. Kesho utakuwa na ushuhuda wa kubadilisha maisha ya watu wengine.
Amen.
Sema amina tena.
Amen.
Sema amina tena.
Amen.
Kwa hiyo sio kila kitu kinachotokea unataka kuvunjika moyo. Ambayo umeona hayatawezekana ili yawende kuwezekana na kubadilisha historia ya maisha yako.
Amen.
Mtu mwenye akili aseme amen.
Amen.
Sema amina tena.
Amen.
Sema amina tena.
Amen.
Mwamini Mungu katika mambo ambayo unaona kabisa hapa sivuki, hapa ndo maisha yangu yanaishia. Mungu hatendi muujiza kwenye mambo mepesi. Mungu anatenda muujiza kwenye mambo yaliyoshindikana. Hata Musa alikuwa ni mtumishi wake, lakini Musa naye alipofika kwenye bahari ya Shamu alikuwa na watu zaidi ya 1,000, alikuwa na watu zaidi ya 10,000, alikuwa na watu zaidi ya 20,000. Musa alipofika kwenye bahari ya Shamu kuitazama namna hii, hata yeye mwenyewe hakuelewa, hata yeye mwenyewe alikata tamaa, hata yeye mwenyewe alienda kujificha, akaanza kumwambia Mungu, ni nini hii ninayoiona? Wewe ndio uliyeniruhusu nitembee na hawa watu, mbona unakwenda kuniaibisha? Mungu alipomtokea pale akamwambia, sikiliza mwanangu, ondoka hapa, nenda kawaambie watu waendelee mbele. Mungu tunayemwabudu ni Mungu wa mambo yasiyowezekana. Vile vitu ambavyo haviwezekani kwenye maisha yako, inua imani yako leo, kwa sababu Mungu anaenda kuyafanya yale mambo yanaenda kukaa sawa sawa. Sema tena amen. Yaliyoshindikana yanaenda kuwezekana. Sema tena amina. Sema tena amina. Ona iwezekana. Ukitoka hapa leo, Mungu akaanzia hapo ambapo pamekukatisha tamaa. Mungu akaanzia hapo ambapo umeona hapawezekani.
Amen.
Kama ni kwenye huduma, imefika mahali ukakata tamaa, Mungu akaanze pamoja na wewe. Inawezekana Mungu anaruhusu kuna vitu vitokee ili akutengeneze, ili akunoe. Ndio maana nimesema wewe ni dhahabu, na dhahabu lazima ikubali kupitishwa kwenye moto. Kwa hiyo dhahabu, ili tuweze kujua kwamba hii ni dhahabu, ni lazima kuna mahali ipitishwe. Na wewe kubali kupita kwenye moto, lakini ukitoka hakuna mtu anayethubutu kukusogelea, kwa sababu hautakuwa mtu wa kawaida. Utakuwa ni mtu mwenye sifa, utakuwa ni mtu mwenye kuheshimika. Sema tena amen. Kama unaitafuta heshima, kubali kupita kwenye maeneo fulani. Kama unatafuta sifa, kubali kupita kwenye maeneo fulani. Wakina Meshaki walipokubali kupita, walikuja kuwa ni watu wenye heshima sana. Sema amina. Mtu yoyote mwenye kitu cha kimungu ni dhahabu. Soma kwenye 15. Ruka sasa.
Basi Daudi alikuwa akienda kwa Sauli na kurudi,
Maandiko yanasema Daudi akawa anaenda kwa Samueli na kurudi,
ili awalishe kondoo za baba yake
lakini lengo la Daudi awalishe kondoo za baba yake huko Bethlehemu.
huko Bethlehemu. Naye yule Mfilisti hukaribia.
Unaowaona kwenye ndoa yako leo, itafika mahali hautawaona tena. Unaowaona kwenye huduma yako leo, itafika mahali hautawaona tena. Unaowaona kwenye kazi zako leo, itafika mahali hautawaona tena. Sema amen.
Amen.
Lazima uinue imani yako. Sema tena amen. Kwa hiyo ukiona Maumivu, ujue unapitishwa kwenye moto, lakini
Baada ya kutoka kwenye moto kuna mabadiliko yanaenda kutokea kwenye maisha.
Amen.
Sema tena amina.
Amina.
Sema tena amina.
Amen.
Sio ukichomwa na miba unataka kila mtu ajue maumivu yako. Kuna watu wakijua maumivu yako hawakusaidii.
alipopigwa vita hata kupigania na miaka hii tena. Kama unaamini sema amen. Sema amen tena.
Amina.
Maandiko yanasema Mungu ni yule yule jana, leo na hata milele. Kama alikupigania mwaka 2023 na ukavuka ukiwa salama, hata 24 na 25 utakuwa salama kwa jina la Yesu. Ndoa yako itakuwa salama, biashara yako itakuwa salama, huduma yako itakuwa salama. Wewe muamini Mungu katika mambo yasiyowezekana leo yanaenda kuwezekana kesho, na historia ya maisha yako inabadilika.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Kwa hiyo ni lazima ifike mahali tumwamini Mungu.
Ikabaki ni yeye na Mungu wake. Akikutana na vita ya kupigana na simba kule jangwani, alikuwa mshirikishi mjomba wake wala kaka yake wala shangazi yake. Akajua hii vita ni ya Bwana, akaua simba, akaua dubu, na pambano la mwisho akaua Goliathi. Bwana aliyempigania Daudi akupiganie na wewe kwenye ndoa yako, kwenye biashara yako, kwenye huduma yako, kwenye kazi zako. Bwana aliyemwokoa na makucha ya simba akakuokoe na watu wabaya na madhabahu za kwenu, akakuokoe na uchawi na ushirikina, ukafanikiwe na maisha yako yakabadilike kwa jina la Yesu.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Unajua kuna watu kwenye hii dunia wana kiburi. Alafu hii Hesabu 13 ndio inatupeleka kwenye maombi. Hesabu 13 mstari kuanzia wa kwanza. Hapa sasa ndio tunaenda kwenye maombi. Nikuhubirie vizuri ili ukienda kwenye ule ubarikio ulioalikwa nyama zikashuka.
Akamwambiaje?
Tuma watu ili waende wakaipeleleze nchi ya Kanaani, nchi ya Kanaani, niwapayo wana wa Israeli,
Tuma watu waende wakapeleleze nini? Nchi ya Kanaani. Bwana anamwambia Musa, tuma watu waende wakaipeleleze nchi. Alafu
niwapayo.
Musa anachohitaji baada ya wao kuipeleleza nchi, wapeleke majibu. Sema amen. Nini kinatokea hapo?
Wakaenda wakafika kwa Musa, kwa Haruni na asali, na haya ndiyo matunda yake.
Wakafika kwa Musa na kwa maziwa na asali, na haya ndo matunda yake. Maana yake hiyo nchi tuliyoienda kuipeleleza inaonekana ina baraka, ina mafanikio, ni nchi ya maziwa na asali, na haya ndiyo matunda yake. Nini kinaendelea pale chini?
Lakini watu wanaokaa
Lakini watu wanaokaa katika nchi ile, ndani ya ile nchi ni watu hodari.
katika nchi ile,
Unaona nini kwenye maisha yako? Unaona nini kwenye kile ambacho unakipitia kwenye ndoa, unakipitia kwenye huduma, unakipitia kwenye biashara? Kalebu aliwatuliza watu mbele ya Musa, maana alikuwa na imani kwenye mambo ambayo hayawezekani. Anamwambia Musa, sikiliza baba yangu, pamoja na kwamba wale watu ni hodari, lakini lazima sisi tufanikiwe, sisi tumiliki ile nchi. Nini unakiona mbele yako? Unaona nini juu ya huduma yako? Unaona nini juu ya kile ambacho unakipitia kwenye maisha? Inawezekana wewe unaona vita kama walivyoona wale walioenda kuipeleleza nchi, lakini ukiinua imani yako kwa mambo yasiyowezekana, chochote unachokipitia kitakwenda kubadilika.
Sema amen. Wewe ni baba yangu, naomba unisamehe, naomba unitakase kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
naomba unisamehe, naomba unitakase kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Ni kweli kabisa, kuna mambo napitia, kuna vita napitia, nimekata tamaa, nimevunjika moyo, nimekosa tumaini,
Ni kweli kabisa, kuna vita napitia, nimekata tamaa, nimevunjika moyo,
Nikitazama mbele naona haiwezekani.
nikitazama mbele naweza
Nikitazama mbele naona haiwezekani. Bwana Yesu, wewe ni baba yangu, wewe ni Mungu wangu, wewe ni Mungu wa mambo yasiyowezekana kwenye maisha yangu, yaliyonikatisha tamaa kwenye ndoa yangu, sauti, kwenye biashara yangu, kwenye huduma yangu, kwenye uchumi wangu. Mchana wa leo nainua imani yangu, sauti, nainua imani yangu kwenye mambo ambayo hayawezekani, ili yawezekane, ili yawezekane, ili yawezekane. Maana maandiko yanaweka wazi, hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa yeye, wala pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyika. Bwana Yesu, niachilia madhabahuni leo, nije kwenye maisha yangu nikainue tena maisha yangu.
Wezekana. Bwana Yesu, inua imani yangu, inua imani yangu, inua imani yangu kwenye mambo ambayo hayawezekani, kwenye mambo ambayo hayawezekani, ili yawezekane, ili yawezekane, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Sauti, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Omba, kila mmoja aombe sasa. Omba kwa ajili ya maisha yako, omba kwa ajili ya mambo ambayo yalikuwa yawezekane, yalikuwa yanakukatisha tamaa, yalikuwa yanakuvunja moyo. Omba kwa jina la Yesu. Inawezekana ndoa yako imekukatisha tamaa, ina moja, imani yake inainuliwa tena, inainuliwa tena, inainuliwa tena,